Kwa majina naitwa Amon Michael Bidebuye, ni afisa uhusiano na wateja wa mkoa wa Tanga. Kama kitengo changu kilivyo na kazi zangu zilivyo, ni kuhakikisha natoa elimu kwa wateja wetu juu ya huduma zetu zinazotolewa na TANESCO. Lakini sambamba na hilo, ni jukumu langu kuhakikisha kwamba wateja wetu wanafahamu nini cha kufanya ili waweze kupata huduma yetu. Kwa sababu hiyo nimeamua kufanya ziara mikoa mzima, lakini kwa sasa niko hapa Kilindi, ambayo ni wilaya mojawapo ya wilaya zangu za mkoa wa Tanga. Niko hapa Kilindi kwa lengo la kutaka kufanya mikutano ya hadhara ya kutoa elimu na kupokea malalamiko na maoni mbalimbali ya uboreshaji wa huduma zetu, ikiwemo bei za umeme ambazo zimebadilika kutoka 321,000 kwenda 27,000. Namna gani wateja watapata huduma bila kuchajiwa nguzo? Ndio lengo la ziara kubwa.
Nendeni mkachukue fomu, nendeni mpate huduma, lakini hakikisha uko ndani ya mita 30. Kama hauko ndani ya mita 30, utaratibu ni huu. Tutaanza kusogezea wale ambao wako karibu wa nguzo moja moja, ambao wameshachukua nini fomu, si ndio? Ambao wapo ambao wameshachukua fomu au hawapo? Wale ambao wote wameshachukua fomu na ambao tulipima tukaona mko mbali, si ndio? Mko mbali, hao ndio ambao tumeshawatambua mpaka dakika hii tumewaombea pesa. Ikija hiyo pesa tunawasogezea. Unaona tunadondosha tu, alafu tunakupigia njoo ulipie 27,000. Hakuna kulipia zaidi ya 27,000. Hakuna malipo zaidi ya ngapi? Ya 27,000. Ukiona malipo ya 27,000 bado unaambiwa zaidi ya malipo ya 27,000, wewe usilipe, kwa sababu kazi ya TANESCO ni kusogeza nguzo. Sasa unalipia zaidi ya 27 uipeleke wapi? Au akikuomba zaidi ya 27 inaweza kawa 35, isizidi 50, lakini iwe na nini? Na risiti. Kwa sababu umbali unaweza kawa zaidi ya 30, 35, kagharama kanaongezeka kadiri ya ule umbali, si ndio? Lakini isizidi 100,000, isizidi 70,000. Kwa sababu ule umbali ukienda huko ni 27,000 unakuwa ndani ya mita 30. Na ukiwa na haraka labda ndio utahangaika hivyo, lakini ni 27,000 watakusogezea nguzo. Nguzo haziuzwi. Na nimesikia, nilikuwa najaribu kufuatilia huko kwenye wilaya zingine, mtu aliyewekewa umeme akaweka kwa bei zile zingine za zamani, Kuna bei zile za zamani zilizokuwepo, anasema eti alinunua nguzo. Jamani, nguzo haiuzwi. Nguzo sio mali yako, ni mali ya TANESCO. Ndio maana tunasema ni haki ya TANESCO kukuletea hiyo nguzo.
Kwa majina naitwa Ibrahim Ahmad Goda, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Songe. Changamoto tulizokuwa nazo kwa kweli kwa upande wa umeme kwa Songe, sasa ni kijiji cha Songe, ilikuwa ni uhaba wa nguzo, baadhi ya vitongoji kukosa nguzo. Lakini tunashukuru kwa awamu hii tumeona kidogo umeme jazilizi tumeongezewa baadhi ya vitongoji, vingine bado. Lakini kiukweli tunahamasisha watu na wana mwitikio mzuri upande wa uingizaji wa umeme kwenye kaya zao. Hivyo wananchi wa Songe kwa kweli wamehamasika kwa swala la umeme na bado uhitaji upo. Kiukweli kama mwenyekiti niseme nashukuru pia ujio wenu, kwa sababu mnapotoa elimu wananchi wanazidi kuhamasika kwa upande wa swala zima la upatikanaji wa umeme, lakini pia hata upatikanaji wa nguzo wananchi wanaelewa. Lakini pia elimu hii mnayoitoa inatusaidia sana sana sisi Wanasonge. Tunaomba kwa kweli mkipata nafasi muendelee kututembelea na kutoa elimu kama mlivyofanya.
Mimi naitwa Ali Mkaka. Katika maelezo ya meneja wa TANESCO jinsi alivyokuwa ameelezea hapa, faida moja ambayo tumeipata, tulikuwa tunajua pengine umeme nguzo zinalipiwa. Sasa kumbe nguzo hazilipiwi na umeme tunapata kwa wakati. Ina maana kuwa hakuna siku ya kusubiri miezi mitatu au mingapi. Ina maana kuwa sasa hivi ukishakuwa na hela yako ukishalipia ndani ya siku 28 utakuwa umeshatimiziwa umeme ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo hilo swala ndio naloshukuru sana.
Kwa majina naitwa Jomo Mdaila, Jomo Mohamed Mdaila wa Songe Kilindi.
Kuhusu jamaa zetu waliokuja wataalamu wa TANESCO, tunashukuru wametupa mwangaza, mengine tulikuwa hatuyajui, na faida kubwa wao nao wamezipata kuhusu changamoto zetu zilizokuwa katika kijiji chetu cha Songe. Tumepata faida kwanza, wametuelimisha mengi ambayo tulikuwa tunababaika au tunadhulumiwa au tunaibiwa, lakini sasa wametupa elimu ya kutosha. Pia kuna mambo tulikuwa tunakatwa kama mjini, na tulipowajulisha hapa si mjini, ni kijijini, kuna serikali ya kijiji, basi wakasema tuende kama kijiji. Kwa hiyo tumepata faida kubwa. Zilizobakia ni changamoto ambazo pia nyingine wamezifafanua zilikuwa zinawapata wafanyakazi wa TANESCO pamoja na wananchi, lakini yote yamewekwa sawa na elimu bora tumeipata, na wao tutashirikiana na viongozi wetu wa TANESCO au watumishi wetu wa TANESCO wa hapa Songe Kilindi Tanga bila matatizo yoyote. Yaliyokuwepo mapungufu tutafuatiliana na watatuelekeza vizuri, na sisi tutaelekeza matatizo yetu kama tulivyoyajadili mbele ya ugeni uliokutujia.